Naam, moja kwa moja basi kwenye Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tupate kujua mambo vipi asubuhi ya leo, au sio? Na kwenye Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha. Eneo la kwanza likafika ni eneo la kule Bristol, ama Bristol kule Uingereza, ambapo basi kuna jamaa mmoja kule Uingereza ambaye basi alilewa, alifika mahali akalewa sana, akajipata akisimulia marafiki wake jinsi anavyofanya, yani anatoa siri zake. Akafika mahali mpaka unafika mahali unaongea, kumbe hujui, unasema kwamba vile unapanga kumuiba dada wenyewe, unataka kuoa na unataka kumuiba juu huna pesa za kulipa mahari kwa sababu ya COVID. Kumbe watu ambao unawaambia mmoja wao ni baba huyo msichana. Utafanya ni kule Uingereza, alikuwa amelewa. Ulevi mbaya my friend, achana nayo. Nikatoka kule nikakuja humu nchini, nikafika katika eneo la kule Kipkelion, ambapo basi kuna jamaa mmoja alienda kwa mganga ili mganga aweze kumwambia vile ambavyo ataondoa shida zake, na mganga naye akamwambia, unajua kuna mtu anakuroga hivi mchawi, kwa hivyo anampatia vitu za kushika mchawi. Kwa hivyo akaanza kuambia marafiki zake, acha nikwambie, mganga hana suluhisho. Maana baadaye aligundua kwamba amempatia pesa ili ampatie suluhisho, amebaki na madeni na hakupata suluhisho. Kwa hivyo please to stick kwa Mungu. Kwa kumalizia, nikaenda eneo la inaitwa Kapsokwony kule Cheptais, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa alifika mahali akaona hana rent ya nyumba I mean, na kwa sababu hana rent ya nyumba akafika mahali akajifanya rafiki wa landlord. Of course walikuwa ni mabeshte kidogo wanaongea, kwa hivyo amemuuliza rent miezi kadhaa. Kwa hivyo siku ilipowadia akamwambia kwamba nitakupatia pesa siku fulani. Jamaa akaenda akapeleka landlord mahali out, akaenda akampatia kileo. Landlord akalewa chakari, na baada ya kulewa hakuitisha rent. Anasema akili nywele, si atakurudi kuwa soba atakuitisha. My friend, pombe haikusaidii. Anyway, ndio Pitapita za kwangu, bila shaka ndani ya BHB. Kwa sasa nitakuwa namkaribisha Dr. Douglas Omariba, na make sure umesubscribe pale kwenye hiyo channel kwenye YouTube pale, na Mungu akutende wema.